Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mpendwa unayenitazama, kwa majina ninaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Worship Center Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nataka kuchukua nafasi hii kukuletea ujumbe wa dakika kidogo, kisha baadaye ukaweze kubarikiwa. Asante kwa kunitazama, unaponitazama mahala popote ulipo katika dunia hii ama katika taifa la Kenya, katika jina la Yesu. Asante kwa kulike my page, asante kwa kuweza kucomment. Please also you can share this katika jina la Yesu. Nataka niongee tu kwa dakika chache kuhusu mtu ambaye ameinuliwa ama kuinuliwa. Kila mtu anataka kuinuliwa na kila mtu anatamani kuinuliwa. Mwanabiashara anataka ainuliwe kibiashara, wahuduma wanataka wainuliwe kibiashara, wanataka kuinuliwa kihuduma. Lakini leo nimetambua ya kwamba kuinuliwa ni gharama, inagharimu pia wewe kuinuliwa. Na nataka kusema pia mtu yoyote ambaye ameinuliwa usicheze na yeye. Najua watu wanatumia mbinu nyingi kuenda juu, lakini kuna wale wanaotumia mbinu halali kufika juu, pengine ni kwa huduma. Leo nimekuja kusema ya kwamba na waheshimiwe wale watu ambao wamefika juu kihuduma, kimaisha wako juu, tuwaheshimu kwa sababu kuinuliwa ni gharama. Mpendwa, angalia hapa, niko juu ya mlima mkubwa sana katika mji huu wa Kisii, na kupanda huu mlima imekuwa kazi, lakini imegharimu moyo, ni kuwa na moyo. I was willing kabisa, lazima nipande huu mlima. Nilikuwa na moyo wa kutaka kabisa, lazima nipande. Nimepanda, nimechoka, lakini nikasema bado nitaendelea. Nilikataa kurudi nyuma. Nataka uangalie mahali nimetoka. Mimi natoka huko chini. Naona huko chini, unaona kuna kajibarabara. Unaona manyumba yako chini yamekuwa madogo. Huko chini ndio nimetoka. Na mpendwa, kufika hapa juu mahali nimefika, na kuambia sio kazi rahisi. Kwa kifupi nasema nini? Mtu yoyote ambaye umeona ameinuliwa, enda usimame mahali yako, akuonyeshe mahali ametoka. Ametoka chini. Sasa sikiliza, kuna watu wanafanya kazi ya kupiga wengine, wanataka kuwarudisha mahali wametoka. It is not a good experience. It is not a good experience. Imagine hiyo bidii yote nimefanya, nimejikaza mpaka nimefika hapa juu. Alafu sasa mtu, wakati nilikuwa napanda, hakuna mtu alikuwa ananitia moyo. Hakuna mtu alikuwa, ni mimi nachoka peke yangu. Sasa nimefika juu, sasa mtu anaanza kufanya bidii kupigana na mimi, anaanza kufanya bidii aweze akanirudisha huko chini. Najaribu kuimagine kurudisha mtu chini sio vizuri, ni vibaya. Naongea na wewe mchungaji ambaye unampiga huyo mchungaji kwa sababu ako juu kukushinda. Naongea na wewe mwanabiashara ambao unampiga huyo mwanabiashara kwa sababu ako juu kukushinda. Usifanye kazi ya kurudisha watu mahali walitoka. Tuwapigie makofi walio juu, hata sisi tutaenda juu. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, tusirudishe mtu huko chini penye ametoka. Tuwaombee, Mungu awasaidie, na kama uko chini, kama hao wameenda juu, hata wewe utaenda juu. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Usisahau walio juu, usifanye bidii kuwarudisha chini. Mungu akubariki. Nimesema ni Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center, a fellowship where everybody is somebody. Mungu awabariki sana. Amen.